Therefore, the pressure is on me to make sure that I succeed.
Na kimataifa, Ellen Johnson Sirleaf kumpokeza madaraka ya Liberia George Weah Jumatatu ijayo. Naam, karibu mtazamaji. Wanachama wa muungano wa wabunge wa kike nchini Kenya leo hii wamefanya ziara kwenye hospitali kuu ya Kenyatta kutafuta majibu kwa madai ya ubakaji ambao unalenga kina mama ambao wanajifungua. Masuala yaliyoibuka yalihusiana na hofu ya usalama wa kina mama, kuzuiliwa kwa wagonjwa kuhusu deni la hospitali na usafi, huku afisa mtendaji mkuu Lily Koros akisema idara ya CID imejulishwa kuhusu madai hayo na imeanzisha uchunguzi.
We have not received complaints, which is a fact. We have not received any complaints. I have a very big file with me whereby we get incidences and we have not received one on rape. That's what I was saying. But I said we are not dismissing. That is why we have called the investigation.
The women we spoke to, they actually said the issue of the people carrying the dead bodies is the fear of interacting with the dead bodies. So when they hear the trolley, they run away. They said it's not a daily thing. And they said actually one of the cases that one of the members interacted with one of the mothers, they said that someone was threatened by a male patient who has also been discharged and have overstayed here. So as they overstay here, they also come to know each other. And so I think the hospital should also address the issue of the patients who have been discharged to go home, but they cannot pay and they are retained, so that there is a specific place. We have also recommended, maybe in the future, this is not something can be done now, that we need maybe a mothers and the children unit. And also for the mothers who have been discharged, they need a place where they can be staying in a secluded place. A quick way forward is for the room just adjacent to the newborn unit to be reserved for those mothers, so that they don't have to walk from that floor, from first floor or whatever floor to come to the, from the newborn, to come and breastfeed the newborns.
I know that when it comes to gender-based violence, rape and sexual assault, a lot of women will feel a bit difficult to come out. There is a number 11995 and an office in Teleposta House where a woman can go and report and actually get protection as well. So if you have were the victim, and it's important that you also report almost immediately because evidence needs to be collected, etc. So what I'm trying to say to women, we've got to come out and be bold and speak out when we're being sexually harassed or sexually abused or when we suffer gender-based violence. Now, Kenyatta being a public institution where women are admitted, and it's not just maternity women, we've got women in all the wards. So we're not just concerned about the women that give birth, we're concerned about every woman, every child, every man that is admitted in the hospital being safe.
Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo, sasa tunaungana na mwenzangu Mark Namaswa ambaye kwa sasa yuko katika afisi zetu za I&M jijini Nairobi. Alikuwa katika hospitali ya Kenyatta wakati wa ziara hiyo, na tuweze kuungana naye ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi mambo yalivyokuwa. Mark, iwapo unanipata, je, ni kweli madai haya ama ni ya uongo? Kwa sababu uongozi umeshinda ukikanusha kwamba madai haya si ya kweli. Na je, ulipozungumza na baadhi ya wanawake walikuambia nini?
Naam, Kilobi, swala hili ni pana kuliko jinsi linavyoonekana kwa sasa. Kwa mfano, wakati wa kwanza tulipojulishwa kuhusu madai haya katika mitandao ya kijamii ama social media, ni kwamba wale washukiwa wakuu walikuwa wale jamaa wanaofanya kazi kwenye mochwari ama mortuary attendants, ambao walikuwa wanasemekana kwamba mara nyingi wanawavizia kina mama katika lifti ama kwenye maeneo ya wakiondoka kwenye wadi zao na kuelekea eneo ambalo wanaweza kuwapa watoto wao wadogo ama wachanga maziwa. Lakini kufikia leo madai mengine yamezidi kuibuka kwamba huenda kuwa wale ambao wanawadhulumu ama kuwanyanyasa ama kuwafedhehesha kina mama waliojifungua, huenda kuwa pia baadhi yao ni wagonjwa ambao walitibiwa pale wakapona, lakini kwa kukosa kulipa bili za hospitali pia wamewekwa pale. Lakini mbali na hayo pia kwamba tumejulishwa na wasimamizi wa hospitali kwamba idara ya ujasusi wa jinai ama idara ya CID imeshajulishwa kuhusu madai hayo na imeanza kufanya uchunguzi. Pia tuliandamana na kina mama wa bunge wakifanya ziara pale na kufanya mahojiano na kina mama waliojifungua katika hospitali ya Kenyatta wakisimulia masaibu yanayowakumba pale.
Tulijulishwa kwamba baadhi yao wanaishi katika mazingira ambayo si ya kufurahisha. Kwa mfano, maeneo hayo wanasema kwamba mara nyingi inawabidi waamke usiku kutoka wadi zao na kuelekea hayo. Kufikia sasa tuliarifiwa kwamba hata zile kamera za siri ama CCTV zimechunguzwa na pia zimepatikana kwamba zinafanya kazi, lakini hatukupatiwa taarifa zaidi kuhusu ni yapi wameona, yapi wamefanya, lakini hayo wamesema wanaachia idara ya CID. Lakini kuhusu swala la kina mama pia tulielezwa kwamba kina mama wengine wanafika pale kujifungua watoto, wamekuja ama bili zao zinashughulikiwa na bima ya NHIF katika mfumo wa Linda Mama, lakini mfumo huo unalinda mama peke yake, na mara nyingi unapata mama ameshajifungua amepona, lakini haruhusiwi kutoka hospitali kwa sababu mtoto bado ni mchanga, lakini anadaiwa bili yake kando. Na pia tulielezwa kwamba mara nyingi watu wagonjwa wanaelekezwa katika hospitali ya Kenyatta, na hospitali hiyo ina vitanda 2500, lakini mara nyingi unapata kwamba kuna wadi inayo imetengewa kina mama tuseme 19, lakini unapata wamejaa hapo, wako karibu kina mama 93. Na mara nyingi tumeelezewa kwamba kina mama wanalazimika kulala katika kitanda kimoja, na unapata mama wawili, kila mmoja ana mwanawe, wote inawabidi kwa sababu kumefurika kabisa, inabidi wamejibana katika kitanda kimoja, wengine wakilala chini, na wanasema kwamba hali hiyo haiwafurahishi. Wengine wanasema pia maslahi yao, tuseme wale kina mama ambao walijifungua kupitia upasuaji ama cesarean section, unapata mara nyingi huwa wanahitaji ile huduma ya wanapooga watumie maji yaliyotiwa chumvi, maji yenye joto, lakini unapata kwamba maji ya joto hayapatikani pale, na pia yale maji ya chumvi hayapatikani pale, inawabidi waoge maji baridi ambayo pia yanaathiri afya yao, ama wanapojaribu kupona mambo yanakuwa hayaendi sawa. Ni baadhi ya maswala ambayo yalikuwa yakiibuka pale, pamoja na swala lile la usafi, hali ya usafi. Kina mama wanahofu kwamba huenda wameenda hospitalini kutibiwa, lakini wanaweza pata magonjwa mengine kutokana na hali ya usafi. Na pia wanasema zile nguo ama yale mavazi hospitalini mara nyingi hayafuliwi, hayapo ya kutosha, na maisha kwa kule hayaonekani kama ni yale ya kupendeza, ikitazama kwamba ni hospitali kuu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ni hospitali kuu ya rufaa kote nchini Kenya. Kilobi.
Na asante sana mwenzangu Mark Namaswa, bila shaka ni hali ambayo inafaa kuangaziwa kwa kina. Na shukran basi, tutaangazia taarifa hiyo kwa kina katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Edith Nyenze ambaye ni mke wa aliyekuwa mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze hii leo amekabidhiwa cheti cha kuwania kiti cha eneo bunge hilo kwa tikiti ya chama cha Wiper. Naibu mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya Wiper Agatha Solitei alimkabidhi Edith Nyenze cheti hicho. Hafla hiyo ilishuhudiwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua. Mpinzani wa Edith Nyenze kwenye uchaguzi wa mchujo wa chama cha Wiper katika eneo bunge hilo Maluki Kitili Mwendwa alikuwepo na kuahidi kumuunga mkono Edith Nyenze kwenye kinyang'anyiro hicho. Uchaguzi mdogo eneo bunge hilo umepangiwa kufanywa tarehe 26 mwezi Machi.
To the people of Kitui West, I'm proud of you. Thanks a lot for having trust in me and all my supporters and even the supporters of Maluki. Let's move together. United, we will stand. United, we will develop Kitui West constituency.
To the winner, madam. Congratulations, congratulations.
Thank you. Thank you.
You had a very good campaign. At no time was it ever personal, was it ever abusive. I think we stuck to the issues at hand, and I think that is what has made it stronger and very easy to come forward to concede. Congratulations, and you have my full, full support.
I want to congratulate and thank the people of Kitui West for believing in the Wiper Democratic Movement and holding dear the ideals of our departed brother, Mheshimiwa Francis Nyenze. This was an election we didn't need. Hatukuhitaji kabisa. Lakini sasa iko pamoja nasi.
Mashabiki, you have our full support.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, mbunge wa Naivasha Jane Kihara amelalamika kuhusu idadi kubwa ya ajali ambazo zinatokea karibu na shule ya msingi ya Milimani katika makutano ya barabara ya Naivasha. Barabara hiyo inaunganisha mji wa Naivasha na barabara kuu ya wanafunzi wengi ambao huvuka kila asubuhi kuhudhuria madarasa. Alikuwa akizungumza baada ya kufungua chumba cha upishi na kuongeza kwamba wanafunzi wengi wamefia katika barabara hiyo wakivuka.
Poteza watoto wengi sana. Nilikuwa nimejaribu kuongea na wizara wakati huo na tumeona haijafanyika. Juzi tumempoteza mtoto. Safari hii tunasema kama viongozi lazima tuambie ile technicality ambaye ama sheria ya barabara inatufanya tusifanyiwe hiyo footbridge. Hiyo ndio kilio ya wazazi wa Milimani kwa sababu watoto wanagongwa sana hapo.
Na maafisa wa usalama huko Malindi walivamia kiwanda cha Wachina kinachofanya biashara ya samaki kufuatia malalamiko kwamba kinahudumu katika sehemu ya makazi ya watu na kuwatatiza kwa harufu. Maafisa wa polisi, wale wa upelelezi na wahamiaji pamoja na maafisa wa afya waliendeleza msako huo.
Wengine kama ribbon fish, hakuna mtu anayechukua, wao ndio wanachukua. Kuna marine herring wale, hakuna mtu anayechukua, yeye ndio anachukulia. Ngisi walikuwa zamani wanachukua ni wazungu, sasa hii hakuna wazungu, yeye ndio anachukua. Kwa hivyo kusema ule kweli, anatusaidia sana na watu wengi wanafaidika, mbali ya kwamba kuna vijana wetu wamepata ajira hapa na watu wengi wanategemea hapa. Hivi sasa huyu akifungiwa hapa, sijui kuna watu wengine barabarani wataanza kusumbua sana, kwa sababu wavuvi wote ni kama ambao sasa wanalenga hapa, hakuna mahali pengine wanalenga.
Wananchi walikuwa wanasema kwa sababu saa zingine stima ikipotea wanatumia generator. Hiyo generator saa zingine inakuwa na mgurumo mkubwa sana na inakuwa inasumbua, inakuwakosesha usingizi. Pia wakasema namna ya kudispose ile maji kutoka kwa hizo samaki ilikuwa si mzuri na ilikuwa inaleta harufu ambayo haipendekezi. Kwa hivyo kama security committee tulikuja ili tuangalie ile na tujionee ile maneno imekuwa ikiendelea.
And some they even wengine wako na watoto wanaendanga mpaka shule. Kuna moja ako na watoto wanaenda shule, hawezi lala usiku. Huyo mwingine pia hawezi enda shule mapema sababu hakulala vizuri, kitu kaa hiyo. Alafu security wise, hiyo ndio nataka zaidi, security. Hii biashara iko pale, huwezi jua ni nani anaingia usiku, sababu ni bajaji, pikipiki, tuktuk na nini, na hawana masaa.
Na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa amesema kwamba atawasilisha hoja katika kamati ya bunge kuhusu elimu kutunga sheria ya kuwapa wanafunzi ufadhili wote. Jumwa amesema kwamba hali hiyo itawawezesha wabunge kulipa karo yote kwa wanafunzi werevu wenye mahitaji. Alisema hayo katika shule ya upili ya Malindi na kuongeza kwamba taasisi nyingi zimekuwa zikiwafaa Wakenya ambao hawahudumu ama hawamudu kuwalipia watoto wao karo.
Ule uwezo ambao tumepewa sisi kama MPs ama county ama hata hiyo Ministry of Education ni kwamba sisi tunastahili kulipa school fees, but I think imefika wakati hivi sasa we review the policy ya kwamba at least mtoto kama amepata shule inaitwa extra county school kama hii Malindi High ama a national school, tusimlipie tu school fees, but we do scholarship, full scholarship, as in kutoka uniform, kila kitu, kila kitu mpaka school fees.
Na viongozi wa dini pamoja na wazee huko Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, wamewaonya wanasiasa dhidi ya kuingiza siasa kwenye teuzi za nafasi za baraza la mawaziri. Na kwenye msafara wa kuhubiri amani huko Ongata Rongai, wazee hao wamewasihi wanasiasa kumpa nafasi Rais Uhuru Kenyatta kutekeleza jukumu lake la kuunda baraza la mawaziri pasi na kuingiliwa. Wakimshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa uteuzi wa Keriako Tobiko, viongozi hao wamesema kwamba si rahisi kwa makabila yote kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri na kuwataka Wakenya kuelewa jukumu zito alilonalo Rais Uhuru Kenyatta kwenye zoezi hilo. Walisema kwamba kaunti ya Kajiado hawaishi Wamasai pekee na kwamba jamii nzima ya kaunti hiyo imeshukuru kwa kutambuliwa.
Atapitishwa kwa bunge yetu kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kazi, amefanyia Kenya kazi mzuri kwa muda mrefu, na tunapitishwa tu bila kuwa na wasiwasi.
Siku hii ilikuwa tukuje turudishie Mungu wetu shukurani, sababu alitupea Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Vice President, na pia amani ya Kenya Mungu akasababisha iwe kubwa. Ya pili, tunashukuru Rais Mheshimiwa Uhuru kwa kutukumbuka kama watu wa Kenya na hasa watu wa Kajiado County, kutupea waziri Keriako Tobiko. Ni mzee amekuwa wa msimamo, amefanyia nchi hii kazi kwa muda mrefu.
Na wenyeji katika mji wa Shimoni, kaunti ya Kwale, wana matumaini kwamba miradi ya trilioni 9 ambayo imeanzishwa hivi karibuni itabuni nafasi nyingi za kazi. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaripoti.
Shimoni Integrated Development Project ambayo itahusisha miradi 10 kwa kima cha shilingi trilioni 9 itakayodumu kwa miaka 25 itabadili sura ya Shimoni na sehemu nyingi za kaunti ya Kwale.
Barabara mfano ambao kwamba itajengwa, ambao kwamba italink hapa kuja Shimoni, kwamba itakuwa imeleta manufaa sana tu. Shimoni tunavyojua kwamba ni kitega uchumi cha watalii wengi, kama vile mradi wa Shimoni Slave Cave ni mradi wa community wa Shimoni ambao kwamba unajitegemea kutokana na watalii wanao visit hii sehemu. Kuna ile park ya Kisite Mpunguti Marine Park, wageni wengi wakikuja upande huo wanalalamika sana, barabara ni mbovu.
Kampuni ya Shelter Solutions pamoja na Coast Development Authority ni wafadhili wakuu ambao wamehusisha wahisani wengine katika miradi hii itakayokuwa katika sekta za barabara, ukulima, kawi, uvuvi na kadhalika.
Katika area ya Shimoni nao umeanza kutusaidia sana kwa sisi kama mayouth, kwa sababu wengi wetu tumefuata ajira kama hizi barabara zinazotengenezwa
kuanzia pale Shimoni madukani, na hii inalenga ule mtambo wa samaki kule chini ambako tutaweka, na hata matayarisho yamekwisha ianza.
Kando na biashara ya samaki, wakulima wengine kama Suleiman Matuzo wanasema kuwa watakuwa na uwezo wa kuuza mazao nje ya nchi.
Kwa hivyo yale machungwa yalikuwa tunayapeleka Nairobi, lakini kupitia huu mradi ni kwamba usafiri utakuwa rahisi, wakulima watafaidika na huu mradi.
Katika mradi ule unaojengwa wa Shimoni Port lazima kuwe na bidhaa ambazo zinatumwa nchi za nje, na bidhaa zile zitapatikana kutoka Kwale County.
Mojawapo ya miradi hiyo ni ujenzi wa bandari, na kulingana na Simeon Mkala ambaye alikuwa meneja mkurugenzi wa halmashauri ya bandari ya Mombasa, anasema kuwa huenda Shimoni ikawa bandari nzuri zaidi nchini.
Hii ni bandari ambayo ni bandari nzuri kushinda bandari nyingi hapa mkoani kwetu katika mkanda huu wa pwani. Shimoni ni natural deep water berth.
The water will be provided from the desalination process. The desalination process will also, as a byproduct, produce electricity. We are going to have an industrial park. We are going to have the fishing processing plant. They need huge amount of electricity. It's coming from there.
Tobias Chanji, KTN News, Kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee na taarifa zaidi, usiende mbali.